Kule wakakosa cha kuondoka nacho walio wengi kwa wakabaki kwa attack, ana nyodo, ana komwe na ana nini.
Kwenye kizazi, kwenye hivyo vizazi vyote.
Tuendelee. Tuendelee na poetry.
Muona muda. Tuendelee.
Tuendelee. Nilivyokuandikia, unavyosoma, nimependa toni yako, umezingatia vizuri kwenye uandishi wako.
Ndio maana nikwambia Jack
Ama
Tunarudi kwenye kizazi cha akili pale.
nisikilize mimi. Endelea.
Tumerudi kwenye akili.
Tunaendelea. Ni kizazi ambacho afya ya akili ni futuhi. Mtu akiongea huzuni zake tunamgeuza kichekesho. Kama mtakumbuka Gladness Kifaluka, maskini ya Mungu. Kizazi kinachojivunia watoto wao kusoma shule za gharama, lakini hawafanyi juhudi kugundua na kukuza vipaji vya watoto wao. Ni kizazi kinachodharau elimu na lugha za ziada. Kwa mfano, mtu akionekana anajua Kiingereza basi automatically anajidai, anajisikia. Na hii niliandika kutokana na nilifanya interview kwenye kituo kimoja cha habari. Sasa nilikuwa nazungumza pale Kiingereza sana. Watu wabongo walivyoingia kule wakakosa cha kuondoka nacho walio wengi. Kwa wakabaki kwa attack, ana nyodo, ana komwe na ana nini?
Walisema dikomwe.
Komwe, nyodo
Ndio maana amevaa kofia.
Ana hamna lakini.
na Kiingereza.
Ana bwana.
Amna.
Itakuwepo kofia.
Hebu tuone tuvuka
Nina
Hawezi
kidogo.
komwe.
Alafu wabongo wasemage kitu ambacho hamna.
Akomwe ana. Hamna, ana komwe.
Nina komwe na ninajivunia komwe yangu.
Lakini itakuwa ni komwe fulani ya Kiingereza.
Exactly. Very, very natural.
Okay.
And kingine, na kuwaita watu, kizazi kinachodharau elimu na lugha za ziada na kuwaita wenye maarifa wanaringa. Kizazi kinachokesha kwa ibada zisizobadili tabia badala ya kujithamini na kujitathmini na kujirekebisha.
Okay.
Ni kizazi kinachotukuza pombe na mihadarati kuliko mtu anayechagua maisha ya sobriety. Kizazi kinachoongeza mafuta makalioni badala ya kuongeza maarifa akilini. Ni kizazi kinachofanya vyakula vya kigeni kama chips na baga kuwa ishara ya umaridadi huku lishe bora ikipuuzwa. Ni kizazi kinachotabasamu kwenye picha lakini nyuma ya pazia watu wanakufa na huzuni. Ni kizazi kinachojadili maisha ya wengine kila siku badala ya kujiuliza leo nitafanya nini kufanikisha ndoto zangu. Ni